A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwanza nitumie fursa hii baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nitoe pole za dhati kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kazi ngumu ya kuiendesha serikali, lakini pia mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Nimpe pole binafsi, najua ni baba wa taifa, ana majukumu mengi, ni jambo linalomnyima usingizi yeye pamoja na waziri mkuu, makamu wa rais, waziri wa afya na timu ya serikali kwa ujumla. Lakini kwa kuwa naamini kwamba Mheshimiwa Rais ni miongoni mwa watu wanaoamini Mwenyezi Mungu, bila ya shaka kwa wito wake kwa Watanzania juu ya kumuomba Mwenyezi Mungu ili tuweze kuepushwa na janga hili, Mwenyezi Mungu atatupa ushindi kwa uwezo wake na baraka zake na nguvu zake insha Allah. Na mimi nitumie fursa hii kuunga mkono jitihada za serikali kutoa wito na ushauri juu ya suala hili, kwa sababu naamini ni janga la kitaifa, lakini pia ni janga la kimataifa, ni janga la dunia. Kwa hiyo kila Mtanzania mwenye uelewa, mwenye nafasi na uwezo na nia njema kabisa ya nchi yetu atakuwa mdau mzuri wa kuhakikisha kwamba anatoa elimu ya kutosha juu ya janga hili la corona ama COVID-19. Mimi kama kiongozi wa dini ya Kiislamu, muhadhiri wa dini ya Kiislamu, ningependa kuitumia fursa hii kuzungumzia magonjwa ya milipuko na mafundisho ya Uislamu. Lakini Uislamu ni sehemu ya dini ambayo Tanzania ipo na tumekuwa tukizungumza mambo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya kijamii. Kwa kuwa korona ni jambo la kijamii, dini ya Kiislamu imelifundisha na kuelekeza baadhi ya magonjwa ya milipuko yanapotokea na hatua mbalimbali zinazostahiki kuliendea tatizo hilo binafsi. Katika Uislamu ziko njia kadhaa ambazo zimefundishwa katika kuelekea tatizo la magonjwa ya milipuko, hasa yale ya maambukizi ambayo yamekuwa na kasi ya kuondoa uhai wa watu wengi kwa wakati mmoja. Kwa mfano, wakati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kulikuwa na magonjwa ya milipuko kama haya ambayo yaliitwa magonjwa ya taun. Gonjwa la taun ni gonjwa la mlipuko ambalo linaweza kuingia katika ima familia au kijiji au kitongoji au mkoa, wilaya, mji na kadhalika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alifundisha tatizo kama hilo linapotokea, njia ya kwanza kabisa ya kufanya ni kufanya karantini katika eneo husika, yani lockdown. Lengo la msingi la kufanya lockdown katika eneo hilo ni kuhakikisha kwamba waliopo ndani hawatoki eneo lile na waliopo nje hawaendi katika eneo lile, ili itumike fursa hiyo kwa wataalamu na watafiti wa magonjwa waweze kulifuatilia tatizo hilo kwa makini na kuweza kutafuta njia iliyo bora ya kulitibu na ikiwezekana kutengeneza chanjo ambayo itawezesha watu wengine kutokupata tatizo hilo hata kama tatizo hilo litaendelea kwa muda mrefu kidogo. Hii ndiyo mafundisho ya Kiislamu kwamba watu wanaweka karantini ili kuzuia maambukizi kutoka eneo husika na wale walio nje ya eneo lile wasiweze kupatwa na tatizo hilo. Lakini ikitokea sasa, kwa mfano kama hivi tatizo hili la COVID-19 lilivyotokea kule katika nchi ya China baada ya kugundulika na watu kuto kuchukua hatua kwa haraka pengine na likaweza kuenea katika maeneo mbalimbali duniani, Uislamu pia haukuacha kuelekeza njia iliyo bora ya kuliendea tatizo kama hili. Kwa mfano, katika Uislamu tumeelekezwa kwanza kabisa ni kutafuta njia ya kuzuia kuenea kwa tatizo lenyewe lisienee kwa kiwango cha haraka, na hatua kadhaa zinatakiwa zichukuliwe ili kuhakikisha kwamba eneo lile ambalo tayari limeshafikiwa na tatizo basi lisienee kwa kiasi kikubwa, na kama eneo kubwa limeshafikiwa na tatizo basi wasienewe tatizo hili watu wengi, badala yake ziko hatua zinazotakiwa kuchukuliwa. Uislamu umeelekeza miongoni mwa hatua hizo ni kuhakikisha kutafuta utaratibu unaostahili kwa maelekezo ya wataalamu ili kuweza kuzuia tatizo hilo kuenda kwa watu wengine. Ndugu zangu wasikilizaji, baada ya maelezo haya mafupi ya shukurani kwa Rais, timu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jitihada kubwa wanayoifanya katika kupambana na tatizo hili, labda niitumie fursa hii sasa kueleza kwa ufupi taarifa ama tafiti za kitaalamu juu ya kirusi cha korona. Virusi vya korona viko vya aina nyingi na viko katika jamii kubwa na pana kabisa. Virusi hivi asili yake vinatokana na wanyama na ndege, lakini ni virusi vyenye tabia ya kubadilika. Tafiti za kisayansi za nyuma zinaonyesha kwamba virusi hawa katika nyakati kadhaa, mwanzoni mwa miaka ya 80 hadi mwanzoni mwa miaka ya 90 na 2000, virusi hivi viliwahi kujitokeza maeneo kadhaa ikiwemo China na katika nchi za Asia. Virusi hivi vinapobadilika huleta maambukizi ama mashambulizi katika miili ya mwanadamu, kama kilivyo kirusi kilichogunduliwa mwaka 2019, kirusi ambacho kimegundulika na kimepewa jina ya COVID-19 ama kirusi cha corona kilichogunduliwa mwaka 2019. Kirusi hiki kinashambulia zaidi maeneo mbalimbali ya mwili, lakini hasa katika mfumo wa hewa, na ndiyo maana vinaposhambulia katika maeneo haya na kuleta madhara, watafiti wakatamka kwamba aina hii ya kirusi hutajwa ama hujulikana kama IBV, kwa sababu ni virusi ambavyo vinashambulia katika eneo la njia ya hewa na hivyo kumsababishia mgonjwa kupata uwezo mdogo wa kupumua, kubana kwa mbavu, maumivu katika mfumo wa koo, kikohozi na kadhalika. Na kwa sababu virusi hivi hushambulia katika eneo la mfumo wa hewa na kufanya vijivimbe vidogo vidogo katika mapafu, tendo hili humpelekea mgonjwa kushindwa kupumua kwa wakati na hivyo kuhitaji msaada wa mashine, na pengine anaweza kupoteza uhai ikiwa jitihada za makusudi hazitafanyika. Na kwa sababu kirusi hiki ni kipya, kimebadili tabia muda mfupi ama miaka michache au muda mfupi uliopita, imepelekea kirusi hiki kukosa dawa na hakina pia kinga. Kwa hiyo basi nitumie fursa hii kuwataka ndugu zangu watazamaji kwamba tuwe makini na tatizo hili. Maradhi ya korona yapo, kirusi cha korona kipo, maambukizi ya korona yapo na madhara yake ni makubwa sana. Na hivyo tunaweza tukajikuta tunapoteza nguvu kazi kubwa ya taifa ikiwa jitihada za makusudi hazitatumika. Nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wenzangu na wasikilizaji kwa ujumla na watazamaji wa kipindi hiki kwamba kila mmoja awe balozi wa kuhakikisha kwamba anatoa elimu ya kutosha na anaifanyikia kazi kila elimu itakayofundishwa juu ya njia mbalimbali za kujikinga na kujilinda na matatizo ya maradhi ya COVID-19 ama COVID-19. Kirusi cha korona kimaumbile ni kirusi ambacho kimetengenezwa katika shepu ya miinuko miinuko, vijinundu vidogo vidogo, mfano wa crown ama kofia ya malkia ama taji la kimalikia, na ndiyo maana vikaitwa korona. Korona ni neno linatokana na neno crown, neno hili la Kilatini lenye lengo la kuzungumzia kirusi chenye mfumo wa mwinuko mwinuko katika kinavyoonekana katika microscope ama kinavyoonekana katika darubini, ambacho kirusi hiki kwa kawaida kinapoingia katika mwili wa mwanadamu kinashambulia katika mfumo wa hewa na hivyo kumpelekea mgonjwa kupata maradhi mbalimbali kama tuliyoeleza mwanzoni. Miongoni mwayo katika yale tuliyoeleza mwanzo ni pamoja na homa kali, maumivu ya kichwa, kuchoka, mwili kuuma na kadhalika. Sasa kutokana na sababu hii ni vizuri kuchukua tahadhari mbalimbali. Miongoni mwa tahadhari ambazo ningependa tuzichukue katika kipindi hiki, ningependa kutoa wito wangu kwanza kwa Watanzania wenzangu, viongozi wa dini, viongozi wa siasa na jumuiya ama jamii kwa ujumla. Sote kwa pamoja tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano, tuunge mkono jitihada za timu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa nia ya dhati kabisa ya kuhakikisha kwamba tunawasaidia kila Mtanzania ahakikishe ana uelewa wa kutosha juu ya tatizo hili vijijini na mijini. Miongoni mwa tahadhari muhimu za kuzichukua ni kuungana ama kukusanyika katika mikusanyiko isiyokuwa ya lazima. Kukusanyika katika mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, isipokuwa tu pale kwenye mikusanyiko ya lazima. Na mikusanyiko ya lazima sio tu ndiyo sababu ya kuambukizika tatizo hili. Mara nyingi katika maisha ya Watanzania tunaishi familia nyingi, maisha yetu ni extended family, ni family za watu wengi katika nyumba moja ya kupanga. Nyumba moja ina watu 8, 7, 20, 15 na kadhalika. Kwa hiyo mimi naongeza zaidi kuishauri jamii itakayosikiliza jambo hili na kuishauri jamii ya Watanzania na mahali pengine popote duniani kwamba ni vizuri sasa kila mwananchi kwa nafasi aliyonayo katika nyumba wanayoishi wanachukua jitihada za makusudi za kuzuia tatizo la COVID-19. Miongoni mwa jitihada ni kuhakikisha kwamba katika kila eneo ambalo unaweza kumpokea mgeni kutoka nje, linahakikisha linapuliziwa dawa angalau mara mbili ama mara tatu kwa siku. Kunawa mikono peke yake na kujikaa pembeni hatua 7, 6, 2, mita 1, 5 kila mtu hazitoshelezi kumaliza tatizo hili au kuzuia tatizo hili, kwa sababu ziko ngazi za familia. Extended family, mtoto wa mjomba anaweza kutembelea katika nyumba ya ndugu yake, mtoto wa shangazi anaweza kuja kutembelea katika nyumba yako, rafiki anaweza kuja kutembelea katika nyumba yako. Anapokuja, pamoja na kupata nafasi ya kunawa na kujisafisha mahala atakapokuwa anakutana na chombo cha kuchiriza maji katika mlango wa kuingilia au mahali maalum utakapopatengeneza kwa lengo hilo, basi ni vizuri atakapokuja na kuingia ndani akute eneo hilo limeandaliwa kwa usalama. Hii ni kwa sababu watoto wetu wengi hucheza katika makochi, hucheza katika viti, hucheza katika mabusati, hucheza katika vitanda, na wakati mwingine unaweza kumkaribisha mgeni akalala kwako siku mbili, huwezi kujua kama mgeni huyu ana tatizo la maambukizi. Tunafanyaje kuhakikisha kwamba tunakinga hata vile vitanda, makochi na maeneo mengine ambayo ni rahisi kabisa kuachwa maambukizi na mtu mwingine akikaa eneo lile akayavuta maambukizi yale na kuyachukua. Baadhi ya watafiti wameonyesha kwamba kirusi cha korona kwa sababu kimetengenezwa na lea ya mafuta ni rahisi sana kuharibika na kuuawa kutokana na dawa zenye mfumo wa alcohol. Kwa hivyo mimi ningependa pia kushauri, na baadhi ya wataalamu na watafiti katika nchi mbalimbali wameonyesha kwamba vitu hivi vinaweza kusababisha. Miongoni mwavyo ni matumizi ya spirit. Spirit ni dawa ambayo inatumika kusafishia kidonda na kuua wadudu katika kidonda ambacho ni kibichi na kinafungwa pale ili kuzuia bakteria na virus zisiweze kuingia. Hivyo basi ni vizuri kila mmoja wetu katika ngazi, kuanzia ngazi ya kaya, akahakikisha kwamba Anakwenda katika maduka, anatafuta spiriti, anachanganya kiwango kidogo na maji, alafu anapulizia katika maeneo mbalimbali yanayomzunguka katika makazi yake, ili kuhakikisha kwamba anapofanya hivi kila angalau mara mbili ama mara tatu kwa siku, itasaidia kuhakikisha kwamba hata anapokuja mgeni au mtu ambaye ana tatizo hilo, ni rahisi kuhakikisha kwamba vile virusi vinavyobaki pale vitauawa baada ya kupulizwa dawa, na yeye mwenyewe ataondoka hali ya kuwa hajaacha pale maambukizi. Lakini pia ikiwa kuna maambukizi, yatauawa yale maambukizi ya virusi, hata kama yule ambaye atakuja atakaa eneo ambalo lilikuwa limeshapata maambukizi, eneo hili litakuwa salama. Watafiti pia wametufundisha hili na wanaonyesha kwamba tunaweza tukatumia spiriti lita 1 angalau kwa mchanganyiko wa lita 3 ili kuhakikisha kwamba tunaziprotect nyumba zetu. Na pengine tungependa pia serikali iweze kutoa maelekezo ni aina gani nyingine za dawa ambazo pengine zinaweza kusaidia katika kaya mbalimbali kuhakikisha kwamba wanaweza kupulizia dawa katika majumba yao, kwa sababu ziko mashine ndogo ndogo ambazo naamini hata kwa ngazi ya mtaa watu wanaweza kutengeneza michango wakanunua mashine ya gharama ndogo na kuhakikisha kila nyumba ikawa inapitiwa kuhakikisha inapulizwa dawa ili kuhakikisha wanalinda virusi ama maambukizi ya virusi vya COVID-19 katika maeneo husika. Ndugu zangu watazamaji, pamoja na maelezo haya niliyoyatoa, lakini nitumie fursa hii pia kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano tena kwa mara nyingine kwa mawazo yake na fikra zake za kuwataka Watanzania hasa wale wana imani kuhakikisha kwamba tunakusanyika katika nyumba za ibada na kuendelea kufanya ibada. Lengo la Mheshimiwa Rais ni zuri, lakini pia linahitaji kuchukuliwa tahadhari na kuliunga mkono kwa nia njema ili kuhakikisha kwamba yale yote aliyoyakusudia yanaleta matokeo sahihi na sio kinyume chake. Miongoni mwa hayo ni ushauri ambao ningependa niutoe. Makanisani na misikitini ni maeneo ambayo tumekuwa tukifanyia ibada, na katika nyumba nyingine kadha wa kadhalika ambazo tumekuwa tukikutana kwa mazingira ya kufanya ibada. Lakini ikumbukwe kwamba tunapokwenda maeneo hayo kukusanyika, tunatoka katika kaya na familia tofauti tofauti, na kila maeneo yanaweza kuwa na mtu ambaye tayari ameshaambukizwa bila ya kujitambua. Nini kifanyike ili kuhakikisha kwamba sisi kama Watanzania tunaunga mkono juhudi za Rais na timu yake kwa ujumla, namna ya kujihakikishia kwamba tunatengeneza mazingira ya usalama katika maeneo yetu ya ibada? Ama kukaa tu mbali peke yake ama hatua moja na mita moja sio jambo pekee linalotosheleza hili. Mimi binafsi ushauri wangu, ningeshauri katika nyumba zote za ibada zitafute utaratibu wa kupatikana dawa ambazo zingeweza kupigwa dawa kila baada ya misa ama kila baada ya sala, ili kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo watu wamekaa na kufanyia ibada maambukizi yameondolewa, na badala yake litakapokuja ibada nyingine eneo hilo linabaki kuwa salama. Naamini kwamba matumizi na gharama za uendeshaji wa vitu hivi kwa watu ambao tuna nia njema ya kumtafuta Mungu na kumuomba katika jambo hili ni ndogo, na tuna uwezo mkubwa wa kulifanya pasina kutaka msaada kutoka kwa serikali. Kwa sababu nimeona katika maeneo kadhaa katika nchi za wenzetu watu wakiingia katika nyumba za ibada, wakiingia katika maeneo yenye mashine maalum ya kusukuma dawa ambayo inamwangukia ama inamzunguka yule mtu anayetaka kufanya ibada, na hivyo baada ya kuingia katika eneo lile anakuwa salama. Lakini mimi naongeza kiwango kingine, ikiwezekana katika maeneo haya ambayo tungeweza kununua mashine na kupuliza dawa kila baada ya ibada, ingekuwa bora zaidi, na pengine katika kila kipindi cha ibada ya swala ya kawaida basi kungefanyiwa utaratibu huu wa upulizaji wa dawa, kwa sababu hata katika ngazi ya kaya na ngazi ya wilaya, kijiji, tarafa na kadhalika, kama tutasimama kwa pamoja kuhakikisha tunatumia ushauri huu vizuri na kufanya kazi hiyo ya kupuliza dawa kila eneo, na wagonjwa anapohisi hali fulani akatoa taarifa mapema, basi inaweza kuisaidia nchi yetu, lakini pia tunaweza kusaidia familia zetu na kulifanya janga hili lisiwafikie watu wengi zaidi. Onyo na tahadhari nyingine ambayo ningependa kuitoa ni kwa Watanzania wenzangu na raia wenzangu. Wako baadhi ya watu katika maeneo yao wakati mwingine wanaweza kujihisi ana dalili zinazotokana na tatizo au Mtu mwenye dalili zinazotokana na tatizo, lakini kutokana na sababu zisizokuwa za msingi, pengine za hofu na uoga wa kwenda kuweka karantini, wakajikuta wananyamaza na kubaki na mgonjwa huyo pasina kutoa taarifa kwa watu wanaohusika na jambo hilo, hivyo kupelekea tatizo hilo kuwakuta watu wengi. Nitumie fursa hii kuwaasa Watanzania wenzangu na wananchi wenzangu kwa ujumla, mtu yoyote anapoonekana na tatizo hili ni vizuri achukuliwe, akafanyiwe sampuli ya vipimo, athibitike, na akithibitika na kugundulika awekwe katika karantini, wataalamu waweze kufuatilia afya yake kwa umakini, hivyo kuhakikisha kwamba anaweza kurudi katika hali ya kawaida, kwa sababu mpaka sasa hakuna dawa wala hakuna kinga ya tatizo la COVID-19, hakuna. Hivyo basi watu wanapopata matatizo hayo, jitihada za makusudi hufanywa kuhakikisha wanatibu yale matatizo ambayo pengine yangeweza kupanda zaidi katika kumwathiri mgonjwa baada ya kuambukizwa na virusi hivi. Kwa hiyo naitumia fursa hii kuwaasa wananchi wenzangu, ni vizuri basi tunapomuona mtu mwenye dalili hizo ni vizuri kutoa taarifa, na wale wote waliomzunguka mapema iwezekanavyo wahakikishe kwamba wanachukuliwa na kutoa taarifa mapema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa mfano, Bwana Paul Makonda ametangaza juzi zaidi ya vituo 25 katika nchi yetu. Si lazima uonekane una tatizo au utafutwe na watu wa serikali ndio uende eneo lile. Wewe mwenyewe ukihisi tatizo unalo na familia inayokuzunguka, ni vizuri kwenda kuchukua sampuli ili kuhakikisha kwamba unajilinda wewe na familia yako. Hii ndio itakuwa njia bora ya kujizuia na tatizo hili. Lakini pia katika Uislamu, kitendo cha kujua una tatizo na ukaliacha likamwambukiza mtu mwingine, hiyo ni dhambi na utaandikiwa umemuua mtu huyo kwa makusudi, na utajikuta unaandikiwa dhambi ya kuua, wakati kumbe ungetoa taarifa mapema ungeepuka na tatizo hilo. Kwa maelezo haya, ningependa nitumie fursa hii kuongeza maeneo haya, na inshallah natumai tutaendelea kuyafanyia kazi. Mpendwa mtazamaji wetu na msikilizaji kwa ujumla, baada ya kueleza mambo kadha wa kadha, nitumie fursa hii kwanza kukushukuru kwa muda wako, lakini kabla sijakuaga nitumie fursa hii pia kueleza vitu kadha wa kadha vya msingi kuvitambua katika wakati huu na kuvifanyia kazi. Cha kwanza, kila mmoja ahakikishe katika kipindi hiki kigumu cha maambukizi ya COVID-19 ahakikishe kwamba anafanya jitihada za makusudi za kufanya vipimo katika vituo mbalimbali vya afya, hata vya maradhi ya kawaida, ili kuweza kuona mwili umeathiriwa na tatizo gani na ana tatizo gani, ili kulitibu mapema na kuweza kuzipa msaada wa kutosha kinga za mwili, ili kuhakikisha kwamba ikitokea kwa bahati mbaya umepata tatizo hilo, kinga za mwili ziwe na uwezo wa kutosha kupambana na virusi vya COVID-19 kabla haujawa katika mazingira magumu ya kiafya. Jambo la pili, nitumie fursa hii kuwashauri ndugu zangu ambao mnaitazama taarifa hii ama kipindi hiki kwa ufupi, kwamba kila mmoja wetu ajitahidi kuhakikisha anakula vyakula, anakunywa vinywaji na kutumia matunda ambayo yanamwezesha kuhakikisha anaimarisha afya yake na kinga yake ya mwili kuiweka katika kiwango cha juu, ili kuhakikisha muda wote anapata fursa ya kuwa na kinga madhubuti katika mwili. Sisi katika Uislamu vipo vitu kadhaa tumeelekezwa ambavyo vikitumika vina uwezo wa kukinga mifumo mbalimbali ya mwili. Kwa mfano, matumizi ya black seed, yani habati sauda, ni moja kati ya chembe ambazo zina uwezo mkubwa wa kutengeneza kinga za mwili mwilini na hivyo kuzuia aina mbalimbali za maradhi ikiwemo maradhi ya mfumo wa hewa. Vitu vingine vinavyoweza kutumika vizuri kwa jambo hili ni matumizi ya kitunguu thaumu. Kitunguu thaumu ni moja ya punje ambazo ama kitunda ambalo lina uwezo wa kutibu maeneo mbalimbali katika mwili ikiwemo kusafisha damu, kuua bakteria, kuua baadhi ya virus yani virusi, lakini pia kutibu mfumo wa hewa, kuimarisha mfumo wa hewa, kurutubisha pafu na kadhalika. Lakini pia viko vitu vingine, kwa mfano kuna mti kimaarufu sana unaitwa eucalyptus ama mkaratusi. Ni moja ya mti ambao pia unatumika sana Unapotumiwa kitaalamu kutibu mfumo wa hewa. Watafiti wanaonesha kwamba mti huu una uwezo mkubwa wa kutibu mfumo wa hewa na kuongeza kinga za mfumo wa hewa, lakini inahitaji pia utafiti wa kitaalamu ama kupata ushauri wa kitaalamu, kwa sababu mti huu pia unasadikiwa una kiwango kidogo cha toxins ambazo zinaweza kuleta madhara ikiwa kitatumika bila utafiti ama utaratibu utakaotokana na wataalamu wa matibabu. Sasa ziko dawa nyingi na matibabu mengi, kitu ambacho ningependa watu wanaweza kukitumia na kupata fursa ya aina mbalimbali ya kujilinda kwa maradhi haya na mengine, basi ni vizuri wakatumia aina mbalimbali za matibabu ya asili ambayo yana uwezo mkubwa wa kukinga afya na kuilinda na kuongeza kinga za mwili na hivyo kuupelekea mwili kuwa salama zaidi. Ndugu zangu watazamaji, bila shaka umefuatilia mazungumzo haya na kujifunza mengi. Nitumie fursa hii kuwaomba wale wote watakaokiaona kipindi hiki watumie fursa hii kukisambaza katika maeneo mengine ili watu wajifunze mambo mbalimbali yaliyoelezwa katika kipindi hiki. Na nitumie fursa hii kuwaomba wale wote watakaokuwa na mahitaji ya namna yoyote ile ya kutaka ushauri kulingana na masala ya kiafya, wanaweza kuwasiliana nami Alhaji Dr. Sule Seif kwa namba zinazopita hapo chini. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.